Majina yangu naitwa Pst.Jacob Mwita Magige. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kanisa langu ni Victory to Victory Community Church pale Naivasha, opposite New Market yenye inajengwa pale. Beside me, she's my wife, the co-pastor, mchungaji mdogo. She's called Mother Waithera Mwita. He has been partnering with me. She has been also supporting my vision of leadership and also of clergy work. Karibuni sana, karibuni sana, nawakaribisha to our area of work, our business area. Huu msimu wa corona vile ulikuja, ulikuwa na madhara makubwa, ni kwa sababu hatukuweza kuendelea hata katika ibada zile. Kuendelea kwetu kama kawaida kufanya ibada kulisimamishwa globally, pamoja na sisi pia tulikuwa affected. Lakini katika licha ya hiyo, hatukuweza kukata shauri, hatukuweza kukata moyo, tulipata kuendelea at least kujikimu na kuanza biashara kidogo kidogo that could uplift our living standard. Biashara yenye nilianza in the mid of COVID-19, nilianza na kutengeneza hand wash liquid soap ambayo imekuwa ikinisaidia sana. Nimekuwa nikitengeneza, nilianza na 5 liters, kutoka 5 liters kakuja 10 liters. At the moment I can make about 100 liters yenye pia huwa na supply to different areas of work, to companies. I have supportive documents I can deliver, I can show deliveries to support my testimony. Nashukuru sana. And also to that, I happened to open a salon, a cosmetic salon for my wife so that she can also be busy. And I'm very much glad that nilianza naye kamnunulia blow dry and also some little items za cosmetic za salon, na anaendelea kufanya hiyo kazi ya salon. So hivyo vitu viwili vimekuwa vikitushikilia wakati hii tumekuwa na COVID-19 challenge. Nashukuru Mungu kusema kwamba hayo ndio maono ambayo pia Mungu alitupea na hatuwezi tukaacha, tutaendelea. It is my privilege that sasa hao waumini pia tutakao kuwa nao, they will be the people whom they will be supporting us in salon work. We will be giving even, tutakuwa tunapeana nafasi kwa washirika wetu kufanyiwa blow dry, salon, braiding, vitu kama hivyo. We also need our members, our church members to be beautiful, to look good. It is because cleanliness is also part of your ministry in the Bible. Number two, also sitaweza kuachilia mambo ya sabuni kwa sababu it is part of items tutakuwa tunapeana pia hata kanisani, ama tutakuwa tutaiweka as a part of an item which the church will be buying from us, and also not our church only, but hata katika makanisa mengine will be selling to them so that to improve cleanliness, kwa sababu mambo ya COVID-19 it needs high cleanliness.
Na hiyo sabuni mojawapo ndizo tumekuwa tukitumia hata katika kanisa mwetu. So I will not leave the business, I will continue with them. They will be becoming also our supporting, our option to support our life apart from also the ministry.
Nyasaye wefu ne Nyasaye wokhuchenya akholanga amaya. Nyasaye wefu ne Nyasaye wokhuchenya akholanga amaya.
Na huwa namsupport sana kwa sababu sasa akiwa mahali pale na mimi nikiwa mke wake lazima nimsupport kwa sababu ninamwangalia. Kwa hivyo kila jambo akifanya yeye ndio ninaangalia juu. So naweza ambia hata wake wengine wenzangu wa wachungaji tuwe tukiwapea support kwa sababu ni wenzetu na bila hawa hatuwezi endelea na maisha.
I want to encourage my co leaders or ama wachungaji wenzangu kwamba it is good to become creative. Wasingojee kwamba ni watafute ama wangojee sadaka ya madhabahu ama fungu la kumi, kwa sababu tukiangalia katika maandiko watumishi wa Mungu, some of them they were carpenters, some of them they were doctors, walikuwa wanatumia vipawa vyao kwa ajili ya kuendeleza huduma yao, huduma ya kiroho na pamoja kuhubiri. So ningewa encourage kwamba they become creative. Wengine wanaweza wakafuga kuku, wengine wanaweza wakafungua maduka, wengine they can open different kind of businesses. So I encourage them, doing business is not a sin, but it's part of boosting the ministry of God ahead.